Mtazamaji, Wizara ya Fedha imepokea rasmi ripoti inayolenga kushirikisha mashirika binafsi na yale ya umma kwa lengo la kuendeleza miradi mbalimbali ya kifedha.
Katibu wa Fedha Chris Kiptoo amesema kwamba fedha zitakazopatikana zitatumika kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali na kupunguza madeni kutoka nchi za kigeni, hali ambayo itatoa nafasi ya uwekezaji nchini.
Ripoti ya wataalam inalenga kuwekeza zaidi kwenye miradi ya muda mrefu ili kuimarisha ufadhili wa miundombinu kupitia masoko ya ndani kwa ndani.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Nation Media Group Geoffrey Odundo amesema kwamba NMG inaunga mkono ripoti hiyo iliyo na manufaa kwa Wakenya.
Thank you very much, PS Dr. Kiptoo. Ladies, we can do better than that.
We do not have the fiscal space anymore to continue doing many projects using revenues or taking debt. For the last 12, 13 years, we have not been able to balance our books. Our revenues have never matched with the expenditures. Expenditures have increased. Revenues haven't increased as much. We have taken up debt, and we have seen that there are projects that we have taken up debt that are, and yet those have potential areas that could go for PPPs.
We're asking the government to borrow and leave from other institutions whereby government pays an independent credit enhancement organization to actually provide that much needed guarantee for investment into these PPP projects.
The social investment of these projects are very important. The buy-in of the Kenyans is so important. And I think the media then stands right there to help advance that social investment. And I think that's a level of openness and transparency that we're looking at. As Nation Media Group, we are very open to thought leadership. And so you'll see us holding a number of events.